الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والشرفة والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم رب اغفر لسيدنا ولي ولجميع المسلمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله القائل: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad القائل: من أطاعني فقد أطاع الله، وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، فيا معشر الحاضرين الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za khair na rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya yote tunahusiana katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah, tunahusiana baada ya kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika hilo ndio jambo ambalo Al-Maula subhanahu wa ta'ala aliyotuleta katika ulimwengu, na kwa jambo hilo ndio tumeletwa. Nyote mnajua Al-Maula subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba mimi mwanadamu au sikuwaumba mimi majini wala wanadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu, illa liya'budun, isipokuwa kwa lengo la kuniabudu mimi. Na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala maana yake ni kufanya utiifu, na utiifu kwa maana nyingine maana yake ni udhalilifu, lakini udhalilifu ambao faida yake maana yake unakunyanyua kwa Al-Maula subhanahu wa ta'ala, na kule mtu kujitoa katika taa maana yake anakuwa dhalili mbele ya Al-Maula subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, katika huu mkusanyiko wa leo ambao Al-Maula subhanahu wa ta'ala ametukusanya na ametufikisha mahala hapa tukakusanyika, lengo kubwa maana yake ni kuwaidhiana na kuwaidhika, na ndiyo maana Al-Maula subhanahu wa ta'ala akatuwekea mkusanyiko huu, na ndiyo maana Al-Maula subhanahu wa ta'ala akatuwekea ukusanyo huu alipounadia katika suratul Jumu'a, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun.
Enyi ambao mmeamini imani ya kweli, idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a, pindi itakaponadiwa au utakaponadiwa wito wa salati aljumua, fas'au ila dhikrillah, acheni au elekeeni katika majambo au katika wito wa Al-Maula subhanahu wa ta'ala. Wadharu al-bai'a, na acheni biashara, acheni kuuza, acheni kununua. Kila yule ambaye Al-Maula subhanahu wa ta'ala kwake yeye imemwajibikiwa ibada ya Ijumaa au amewajibishwa na ibada ya Ijumaa, pindi atakapoisikia adhana ya salatu Ijumaa ya pili, kuendelea na kazi yake ya sampuli yoyote, maana yake ni haramu. Sawasawa iwe biashara, sawasawa iwe kulima, sawasawa iwe matofali, sawasawa iwe kila sampuli aina ya kazi. Al-Maula subhanahu wa ta'ala anasema wadharul bai'a, acheni kuuza, wasau, acheni kuuza. Katika kufanya hivyo anasema dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hakika ya kufanya hivyo kwenu ni kheri kama itakuwa mnajua na kama itakuwa mna ilmu ya hilo. Maana yake kama utamkuta mwanadamu ambaye baada ya kusikia adhana ya pili ya swala ya Ijumaa inasomwa au inaadhiniwa, yeye ikafika mahala akawa anashughulika na majambo yake yasiyokuwa ya Ijumaa, na hali ya kuwa kwa maelekezo ya Allahu subhanahu wa ta'ala, maana yake majambo yake ni Aljumaa, huyo maana yake hajui na haelewi. Lau kama ingekuwa anaelewa kama alivyosema Almaula subhanahu wa ta'ala, maana yake angeacha na akaelekea katika wito Almaula subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Almaula subhanahu wa ta'ala katika husni alkhitami akaikamilisha aya akasema, dhalikum khairun lakum, kuacha kwenu kila sampuli ya shughuli na kuelekea kwenu katika jambo ya Ijumaa, hiyo ndiyo khairun lakum, ndiyo kheri kwenu nyie, ndiyo amani kwenu nyie, ndiyo kufaulu kwenu nyie. Lakini in kuntum ta'lamun, kama itakuwa mnaelewa na mnajua. Maana yake asiyeelewa na kujua atabakia katika harakati zake na akaacha kuelekea katika Ijumaa. Maana yake asiyejua atakosa kuthamini huitwa Almaula subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Almaula subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo anayetuumba na anajua kila mtu nini haja yake na anajua kila mtu nini harakati zake. Aya za mwisho akafunga katika masala haya kwa kutuambia, nyie najua haja yenu kubwa, manake ni kutafuta riziki na kutafuta mtu cha kuingia kinywani. Kwa wakati huu acha kila sampuli ya jambo, elekea katika wito wangu, mie ndio nilokuamrisha ukafanya hilo, na mie ndio nitakayetawalia riziki yako, sampuli gani nitakufikishia. Ndio maana aya zilizofuata Almaula subhanahu wa ta'ala akatusimulia waliokuwa wakiyafanya watu wa Madina. Maana yake asitukute sie tusifanye yale, na wao wakatubia wakafaulu. Almaula anasema idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qaima. Watu wa Madina walikuwa au watu sio wa Madina, maanake na mpaka watu wa leo watu hao wapo, pindi wanapoona biashara au harakati zao wanaacha majambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakuacha Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika khutba unahutubia, wao wanaelekea katika majambo yao. Hayo wanayoyafanya maana yake siyo sahihi. Nini cha kusema Sayyidina Muhammad? Waambie watu kama hao, na mfano watu kama hao waambie hivi, qul ma inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara. Maana yake Al-Maula subhanahu wa ta'ala kwa matamko anatujulisha kwamba kuna baadhi ya watu watakayeacha kuja katika wito wa Al-Maula subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kucheza, na wapo baadhi ya watu watakayeacha kuja katika wito wa Al-Maula subhanahu wa ta'ala kwa kuona kazi zao ndiyo bora kuliko kitu kingine. Ndio akasema qul ma inda Allah, waambie hawa waja wangu yale ambayo yaliyokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika malipo na thawabu na ujira kutokana na kule kuacha harakati zao na kuelekea katika wito wa Ijumaa, basi khairun min allahu wa min at-tijara, ndiyo bora zaidi kuliko watu kwenda kucheza na kuacha kuja katika Ijumaa na kuliko kufanya biashara zao. Kwa nini? Sababu yeye Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyotawalia kila jambo. Akasema qul ma inda Allahi khairun min at-tijara wallahu khairur raziqin, na yeye ndiyo mbora wa kuwaruzuku waja wake. Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala anapokuamrisha jambo, maana yake unapotii, maana yake anakujalia katika salama na katika kheri na katika rahma. Na kule kukhalifu kwako, maana yake unajitengenezea maisha ya kuishi katika sura ya udhalilifu na sura ambayo itakayokufanya wewe uwe dhalili siku zote bila ya kuwa mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Nakumbuka katika darsa zetu siku ya jana tulizungumza masala ambayo kainazungumzia masala ya idda.
Katika eda mule sio lengo letu, sio kugusa katika masala haya eda, lengo letu ilikuwa kugusa taa. Almaula subhanahu wa ta'ala katika aya ya 234 katika suratul Baqara anasema Almaula subhanahu wa ta'ala, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Mwenyezi Mungu anasema na wale ambao watakayefishwa katika nyinyi au waliyefishwa katika nyinyi, kisha ikawa baada ya kufishwa kwao wakawa wao wameacha wake, wanatakiwa wake hao maana yake wajizuie miezi 4 kamili ambayo ndiyo eda na siku 10. Almaula subhanahu wa ta'ala katika hilo akasema baada ya kumaliza masala hayo, fala junaha alayhi fa idha balaghna ajalahunna fala junaha alayhinna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna. Na kama watamaliza masala ya eda, maana yake hakuna tatizo kwa yale ambayo mwanzo walijizuia katika msimu wa eda, kutoka katika majumba yao, kutokana na kujipamba. Tayari muda huu ruhusa imewapa sheria, lakini kujipamba kwenyewe Almaula subhanahu wa ta'ala akawekea kifungu au akawekewa kifungu au kizuizi kwa kusema kwamba bil ma'rufi, maana yake kuja kujipamba kuwe katika wema ambao sheria ya Uislamu inauzingatia. Sio maana yake kwa sababu kwamba sasa ushamaliza eda utoke njiani uende bila ya nguo uende bila hivi. Hapana, sio Uislamu unataka hivyo, unataka uende kwa mpango. Sasa katika nukta hii lengo tunakusudia kuunganisha nukta ya ibada, nukta ya taa, ndio lengo la kuleta kipande hichi. Tukagusa masala, kuna masala yapo yanasema kwamba kuna eda ya nje. Watukufu wa Islamu, kwa Almaula subhanahu wa ta'ala na kwa sharia Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna eda ya nje. Eda yote maana yake ni kukaa ndani, na kama hujaridhika isome hiyo aya ya 234 Suratul Baqara, aya ya kwanza kabisa upande wa kushoto, sahifa iliyokuwepo juu. Aya inakwambia walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwaja, na wale ambaye watakayefishwa katika nyinyi wanadamu, kisha wanadamu hao maana yake wanamume wakaacha wake, basi Mwenyezi Mungu anasema yatarabbasna, wajizuie hao kina mama bianfusihinna arba'ata ashhuri wa ashra, miezi 4, maana yake wasitoke nje, wabakie ndani, lakini pia wajizuie na kujipamba. Na ndivyo alivyoelekeza pia Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la yahilu limra'atin, haifai kwa mtu mwanamke, anasema akawa takriban, yani kujizuia na kujipamba au na vitu vizuri zaidi ya siku 3, isipokuwa akasema, isipokuwa illa lilmutawafa anha zawjuha, isipokuwa kwa yule mwanamke ambaye aliyefiwa na mumewe. Huyu ndio ambaye sheria inampa kibali miezi 4 na siku 10 awe katika msimu wa eda na asijifanye majambo hayo. Lakini mwanamke mwingine yote, eti kwa sababu kwamba kuna mwanamke mwenzangu kapata na msiba, mie ndugu yake au dada yake au mdogo wake, kisha au ukajizuia baada ya tukio hilo kutokujipamba au inavyotakiwa kwa mumeo zaidi ya siku 3, maana hiyo ni haramu na umeingia katika makosa. Kama ilivyokuwa katika hadithi nyingine ipo, la yahilu, haifai lirajulin an yahjura akhahu fawqa thalatha, wanadamu kuwa wamehamana, maana yake hawana mazungumzo mazuri, hawaelewani zaidi ya siku 3 kwa Muislamu, maana yake ni haramu. Inakuwaje umemwamini Allahu subhanahu wa ta'ala, kisha zinafika siku 3 hujasema na mwenzio mmekwazana, zinafika siku 3 na mwenzio mtembelee? Hayo ni makosa katika Uislamu. Imani sahihi inakataa, imani ya kweli inakataa hilo. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tukagusa katika nukta hiyo kwamba haifai kwa mtu mwanamke eti kwamba kuna eda ya nje. La, eda yote ni moja, eda ni ya ndani, hakuna eda ya nje, kwa ushahidi wa aya hiyo. Al-Maula anasema yatarabbasna, wajizuie bi anfusihinna arba'ata ashhuri wa ashra, miezi 4 na siku 10. Akimaliza hayo, hapo sheria itamruhusu kutoka nje na mengineyo. Naam, tukasema sheria inamruhusu mtu mwanamke kutoka nje kwa sharti moja, kama itakuwa mtu mwanamke huyo maana yake hakuna mtu wa kumsimamia kula yake, hakuna mtu anayemtazama, sharia inampa kibali mtu mwanamke sasa atoke kwa ajili ya kwenda kuitafutia kula yake na riziki yake, na akishapata maana yake ya kupata siku yake ya leo, mchana wake na jioni, anatakiwa arudi nyumbani, kwa sababu sheria inakwambia ad-daruratu tuqaddaru biqadariha. Hiyo ni kaida ya kisheria inakwambia ad-daruratu tuqaddaru biqadariha, dharura yote inakuwa inakadiriwa kwa ule mkadara wake, kwa ile haja ilivyo. Wewe sheria ni asili yako ni kutoka ndani ubakie ndani. Kwa unapokuwa umefikwa na haja, sheria inakupa kibali kwa mujibu wa ile haja yako tukutengeneza. Ikishakamilika sheria inakwambia rudi ndani.
Lakini hakuna kauli kwamba kuna heda ya nje. Haya mazungumzo na haya maneno, watukufu wa Islamu, tunatakiwa tujingoe katika hilo, tuingie katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyokuwa sampuli ya mavazi, ima kama utatumia mavazi meupe sawa sawa, kama utatumia mavazi meusi sawa sawa, lakini hakuna maana kwamba labda kuna mavazi kwamba labda ukivaa si haya yanajulishwa siku hizi. Hapana, lengo la Uislamu, mtu mwanamke avae mavazi ambayo atakayekuwa hayapelekei urembo urembo, ili mradi ukaweza kumtoa katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaanza kutamani majambo yaliyokuwa katika ulimwengu hali yupo katika ibada. Na kule kutii maana yake ndio taa yenyewe na ndio ibada yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu unaposikia ibada, unaposikia taa, maana yake ni at-tadhallu baina yaday Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kule kudhalika baina au mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka ujue hilo, angalia mwanadamu hivyo ulivyo na sharafu yako na hadhi yako, lakini inafika mahala unainama, unasujudi. Hakuna udhalilifu mkubwa, hakuna tadhalul iliyokuwa kubwa kuliko kusujudi, ukajalia juu yako kuwa chini na chini yako kuwa juu. Maana yake mwanadamu kiungo chake kilichokuwa bora cha sharafu maana yake ni paji lake la uso. Inafika mahala paji lako la uso unaliweka chini, kisha kuliko kuwa chini kuna kuja juu. Inawezekana pakawa na mkeka, inawezekana pasiwe na mkeka, lakini kwa sababu ya taa na kwa sababu ya utiifu al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, ndio unayokufanya ifike mahala paji lako la uso uliweke chini. Kwa nini? Hiyo maana yake ni ibada. Na katika falsafa ya Uislamu maana yake ni kwa hivi, kila unapofanya taa baina al-Maula Subhanahu wa Ta'ala unapodhalilika, maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anakunyanyua. Na kila wewe unapoona usifanye taa, ugome katika maelekezo al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, maana yake unadhalilika. Ndio maana kuna msemo unasema, anasema al-izzu fi taa, anasema wal mahanatu wadhullu fi al-ma'siyati. Maana yake utukufu na ushindi na kuwa una daraja kubwa kupo katika utiifu, na kudhalilika na kudhoofika kupo katika maasi. Ndio maana pia katika dua bora kusema Allahumma akhrijni min dhulli al-ma'siyati ila izzi ta'ati wal karamati. Ya Rabbi, nakuomba mie mja wako nitoe katika udhalilifu na unyongefu wa kimasia na niingize katika taa ambayo inafanya niwe mtukufu na niwe katika karama iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, kwa ile kuwa mwanadamu inafika mahala anaweka paji lake la uso mpaka kwa jambo, kwa sababu ndio jambo ambalo kwa kubwa zaidi katika kudhalilika kwa mwanadamu. Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala akajalia mahala pale ndio mahala palipokuwa karibu zaidi baina yako baina rabbika jalla wa ala, mahala palipokuwa karibu zaidi baina yako wewe Mwenyezi Mungu, baina yako wewe mja Mwenyezi Mungu na Mola wako. Na ndio maana pia ikawa katika sijida ni mahala ambapo panaposuniwa sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zako, kwa sababu upo karibu baina ya wewe na yeye, na ukaribu umekuja kutokana na utiifu. Na hapa unajifundisha darasa kubwa zaidi, maana ya kila unapokuwa wewe mtiifu kwa aliyekuwa juu yako, ima baba yako au mama yako, ima kiongozi wako au shekhe wako au Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake unakuwa katika hadhara ya ukaribu mno na yule ambaye aliyekuwa juu yako. Unapokuwa na jambo analitengeneza kwa haraka, unapokuwa na maombi anakujibu kwa haraka, na hakuna aliyekuwa mweza kile jambo kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi watukufu wa Islamu, kuweni watiifu, tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtii Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakaposikia wito wa Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, ima wal Jumaa au wito mwingine, basi tujibu kwa haraka sana kama alivyotuamuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, fas'au ila dhikrillah, elekeeni katika wito wa Al-Maula katika dhikri ya Mwenyezi Mungu. Wadharu al-bai'a, na acheni kila harakati. Dhalikum khairun lakum, kutii kwenu kwa kuelekea katika wito wa Al-Maula na kuacha kwenu kila harakati kwa ajili ya ibada, jambo hilo ndiyo kheri kwenu, in kuntum ta'lamun, kama mtakuwa mnauelewa uliokuwa sahihi. Enyi watukufu wa Islamu, hakuna jambo kubwa kuliko kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana katika Suratul Ahzab Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala akaweka wazi kufuzu kuko wapi, akatuambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi ambao mmeamini imani ya kweli, maana yake mkaniamini kwamba mimi ndio niliyekuumbeni Allah, lakini pia mkayamini kwamba mimi ndio mlezi wenu. Manake ulizaliwa kuwa kidogodogo, lakini mimi nikakulea nikakulea mpaka fika mahala kwa mtu ambaye umetimia akili. Hiyo ni kazi yangu. Kisha niamini hivyo, chukua yale majambo ambayo atakayekutengeneza wewe, nafsi yako na akili yako na mwili wako. Cha kufanya nini? Ittaqullah.
Jiwekee baina au jiwekeeni baina yenu na baina ya ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wiqaya au kinga au ngome, na ngome hii inapatikana kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Maula akaendelea kusema waqulu qawlan sadida, nafanyeni matendo yaliyokuwa sahihi, nasemeni kauli zilizokuwa kweli. Na uhakika dunia inatengemaa, ulimwengu unakaa sawa kwa kutenda matendo yaliyokuwa sahihi na kwa kusema maneno yaliyokuwa kweli. Lau kama utakuwa una sifa ya uongo, siku ambaye atakayekugundua yule ambaye unamfanyia uongo, ghadhabu zake huenda hakuna kuzinyamazisha. Pindi mtu atakapogundua kwamba unafanya matendo sio ya kweli, siku ambayo utakayegundulika balaa lake litakuwa kubwa. Waqulu qawlan sadida, semeni maneno yaliyokuwa ya kweli, tendeni vitendo vilivyokuwa vya kweli na sahihi. Mkifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, Almaula subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe atakutengenezea haja zetu. Yaghfir lakum dhunubakum, kidunia maanake mambo yenu yatakuwa mazuri, lakini kiakhera, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe nyinyi dhambi zenu. Kisha akamaliza aya kwa kusema waman yutii llaha wa rasula, na yule ambaye atakayemtii Almaula subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqad faza fawzan adhima, hakika ya mtu huyo ndiye ambaye aliyefuzu fuzu kuliko kuwa kukubwa. Barakallahu, wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له أنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني إياكم بالآيتين والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم هو البر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad رسول الله صلى الله وسلم بارك عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، مرة أخرى أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Tunazidi kuendelea kuhusiana kwa mara nyingine katika kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu taa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiyo jambo ambalo litakayokufanya wewe ufaulu siku ya kiyama na siku ya kidunia. Enyi watukufu wa Islamu, Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man ataa rasula faqad ataa Allah, mtu yoyote ambaye atakayemtii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na hakuna jambo bora kuliko mtu akayapokea maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume katika mapokezi yaliyokuwa salama, sio mapokezi ya kufanya hoja na kuanza kusema kujadili jambo. Katika maradhi yaliyokuwa kwa baadhi ya watukufu wa Islamu, analetewa jambo kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inafika mahala anakosa kulipokea kama inavyotakiwa, na analipokea katika mafuhumu na uelewa anaotaka yeye, au inafika mahala anakosa kupita njia ambazo Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala amezielekeza. Tumezungumza katika adabu katika Suratul Hujurat, Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala anatuambia pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu au fatathabbatu. Kwa nini akasema antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin? Al-Maula katika Suratul Hujurat anawafundisha Waislamu pindi watakaposikia jambo lolote ambalo kwa wao limekuja kinyume na mafahamu wao, jambo la kwanza wanatakiwa walifuatilie. Kwa nini? Kwa sababu kule kufuatilia kwako kutakuja hali ya wewe uwe katika salama, salamatul awaqibi, na mwisho ambao uliokuwa bora. Lakini kama utakosa kulifuatilia, inawezekana ikafika mahala ukafanya majambo ambayo Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Aya hii tunaambiwa sababu ya kuteremka, mmoja katika masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa aende katika ardhi ya Yamani kwa ajili ya kwenda kupokea zaka. Alipofika katika ardhi ya Yamani akawakuta watu wa Yamani, maana yake kwa ile furaha yao kwamba leo wanajiwa na sahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo bora, jambo tukufu, jambo azizi.
Wakatoka katika viwanja wakiwa na mapanga na silaha zao mbalimbali kwa ajili ya furaha, sio kwa ajili ya maafa. Yule bwana alipoona wale vidume wako katika uwanja wakiwa wana silaha na mapanga na vinginevyo, akatoka mbio khaufan ala nafsihi, kwa ajili ya kuihofia nafsi yake, akarudi mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia inna ahla al-yamana, hakika ya watu wa Yaman, anasema kharaju, wametoka kwa ajili ya kuniua mimi na kunifanyia baya, wametoka na mapanga na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo watu wale sio waumini, ikabidi waandaliwe jeshi wakapigwe. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopokea taarifa hiyo akaandaa vya kuandaa, lakini kabla ya kufanya tukio hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii katika Suratul Hujurat. Hii ni adabu, hii maana yake ni taa kwa mtu muumini. Anapokuja maelekezo ya Bwana Mtume anatakiwa ayapokee katika sura siyo ya jidali, na atakiwa ayapokee katika sura ya kupekua kama inamjia taarifa ambayo iliyokuwa sio. Hayo ndio maelekezo ya Allah na huo ndio utiifu wenyewe. Ndio Al-Maula akateremsha aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini imani ya kweli, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, pindi atakapokujieni mtu ukweli wake mnashaka nao wa taarifa, au atakapokujieni mtu taarifa zikakupeni tabu kwa mtu ambaye alikupeni, anasema fatathabatu katika riwaya au katika qiraa, na katika qiraa fatabayyanu, manake pekueni ili myakini kwamba kweli. Kwa nini? Akasema hofu yetu antusibu qauman bijahala, itafika mahala mkazichukua taarifa kama zile bila ya upekuzi, mtakwenda kuwafanyia watu mabaya kwa sababu ya kutokujua na kimakosa na ujinga. Fatusbihu, itafika mahala kwa tukio mtakalifanya baya au gumu, ala ma fa'altum nadimin, mtakuwa nyinyi ni wenye kujuta. Kwa hiyo ili tuishi kwa usalama na amani, watukufu wa Islamu, tunatakiwa tuyapokee maelekezo ya Qur'ani, tuyapokee maelekezo ya Sayyidina Muhammad katika sura ya utiifu na katika sura ya Islamu. Ndio maana bwana mkubwa mmoja akaimba nyimbo akasema, sallamtu laka amri wa lak fi hikmatak maqsad ya khafiya lutfi mashi lihukmika radi, ewe ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, mimi nimesalimisha kila hukumu ambayo inayotoka kwako. Sallamtu laka amri wa lak fi hikmatak maqsad, anaimba kiamia, anasema nimesalimisha kila hukumu inayotoka kwako na kila jambo, na katika kila hukumu yeye Mwenyezi Mungu una hikma na una siri. Ya khafiya lutfi mashi, ewe ambaye upole wako uko wa ndani kweli, yani una upole wa ndani kweli kweli. Unaweza ukamkuta mtu anaokolewa katika tukio gumu, lakini unaona katika gari hii imeanguka, gari imesagika sagika, lakini mtu huyu kapona, hana jeraha wala mahala padogo. Hiyo ndio inaitwa khafiyu lutfi, yani upole ambao uko wa ndani kweli kweli, yani haufikirii gari kama ile ianguke, ifike mahala gari imoteka moteka haieleweki, lakini wametoka watu kwa usalama na amani, wakatoka mtu kwa usalama na amani. Hiyo ndiyo khafiyu lutfi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya khafiya lutfi mashi lihukmika rab, ewe ambaye una siri za ndani katika upole wako, unalifanza jambo kitasawuri katika fikra ya mwanadamu halikubali, lakini wewe ndiye unayefanya. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiye yule ambaye unayesifiwa au unayeshukuriwa katika jambo la kufurahisha na katika jambo la kukirahisha, lakini bado anatakiwa Al-Maula subhanahu wa ta'ala ashukuriwe na apokelewe. Enyi watukufu wa Islamu, ya kusemwa yako mengi, sio lengo kusema sana. Lengo maanake ni kupokea maelekezo ya Allahu subhanahu wa ta'ala kama alivyotuelekeza. Na ndiyo maana katika aya moja inasema, asema waumini hawatuamini imani ya kweli isipokuwa pindi watakapojisalimisha katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehukumu kupita wewe Sayyidina Muhammad, yusallimu taslima. Anasema fa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, na hapo kwa wewe Mola wako Sayyidina Muhammad, hawa waumini hawa hawatuamini imani ya kweli hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakukubali wewe kuwa hakimu. Maana yake utakapotoa hukumu wairidhie na waipokee katika ambayo wao wamekwazana na wamegombana, kisha wasipate kitu katika mioyo yao kawa yani wanaumia, bwana katuonea bwana hivi hivi. Hapana, haitakiwi, bali waisalimu taslima, na wajisalimishe katika hukumu hizo kwa usalama ambao unaotakiwa, usiwe na maradhi katika mioyo yao. Watukufu wa Islamu, tulikofikia sie kugumu. Mtu anaelekezwa jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaona hakupendwa, anakwenda analifasiri kinyume na maelekezo ya Maula, huko manake ni kutoka katika taa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali hadithi katika mwelezo wake inasema atakayemtii Bwana Mtume amemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akayemtii kiongozi ambayo anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maanake umemtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na atakayekhalifu maana yake amekhalifu maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu anayeweza kujiongoza mwenyewe, lazima tuongozwe katika kila jambo. Inakuwaje Waislamu mnakubali kuongozwa katika masala ya kiulimwengu? Tuna rais, tuna waziri, tuna nani, inafika mahala mnakataa kuongozwa katika majambo ya dini, hali ya kuwa ndio usalama wetu, ndio uhai wetu, ndio amani yetu. Kwa sura hiyo maana yake itakuwa tumetoka katika taa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukitoka katika taa ya Bwana Mtume tumetoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ipokeeni dini kwa maana ya dini, msipokee dini katika sura ya maendeleo ya kimila watu waliokuwa nayo, pengine hayakubali katika Uislamu. Uislamu haukuja kuvunja mila za watu, ila kama mila sio maana yake unaelekeza kwamba hiyo iachwe, lakini kama itakuwa mila sahihi Uislamu inaipongeza. Na nitakupeni mifano katika Uislamu. Kuna kitu kinaitwa kasama. Kasama ilikuwepo kabla ya Uislamu, lakini katika Uislamu kuna kitu kinaitwa dia. Dia maana yake ni pale mtu afanya tukio la kumuua mtu mwingine, ima kimakosa, na hiyo ndio asili ya muumini. Hawezi kumuua muumini mwenzie kwa makusudi. Ukikuta mahala muumini anamuua mwenzie muumini kwa makusudi, imani hakuna. Kuna kitu kinaitwa dia, maana yake kutoa ngamia 100 kama itakuwa mtu kasalimika na kufanyiwa kisasi. Ngamia 100 asili yake haikuwa katika Uislamu. Mtu wa kwanza kufanyiwa katika tarehe ni baba yake Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu wa Sayyiduna Muhammad alitia nadhiri Al-Maula subhanahu wa ta'ala, kama atampa watoto 10 wanamume, mtoto wake mmoja atamchinja, kwa sababu Uislamu hakuna kati ya nadhiri hiyo. Alisema, ya Rabbi, kama utanipa watoto 10 wanamume, maana yake mtoto mmoja nitamchinja. Tayib, alipofikisha watoto 10, mtoto wa 10 wenyewe ndiyo baba yake Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikabidi atake kutekeleza nadhiri yake, na mtoto wa kuchinjwa ndiyo yule. Wakatokea bwana wakubwa wenye maarifa, wakasema, bwana huyo mtoto bwana usimchinje, mwache, tafuta kitu chochote ambacho kitakachokuwa fidia, huyo aachwe, huyo asichinjwe. Ndio pakaanza kufanya kura ya kutoa ngamia, ikawa anatolewa ngamia 10 na jina la baba yake Sayyiduna Muhammad bin Abdullah. Ilipopigwa kura wakatoka baba yake bwana Mtume Abdullah, wakasema hapana, ongeza tena ngamia, wakaongezwa ngamia 20. Ilipopigwa kura ikatoka tena baba yake Abdullah achinjwe, sio ngamia, wakaongezwa 30. Kura ikipigwa inatoka vile vile mpaka wakafika 100. Walipofika 100 ilipopigwa kura wakatoka ngamia, baba yake Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapona akasalimika. Ndio pale wakachinjwa ngamia, baba yake bwana Mtume wakawa salama. Na ulipokuja Uislamu ukakubali dia, maana yake ni ngamia 100, asili yake tukio limetokea pale. Ama upande wa kasama, kasama maana yake ni kwamba mtu kafanya tukio la kuua, kisha ikafika mahala ukawa hakuna ushahidi sahihi, na watu wakawa wanasema kwamba wewe umeua, watu bwana umeua, lakini ushahidi hawana. Kuna kitu kinaitwa kasama, maana yake unaapa viapo 100. Bwana wallahi wa billahi sijamuua, wallahi billahi sijamuua, mara 100 sawa sawa na walenga 100 100, ili uwe katika salama na uwe katika hifadhi, usiuliwe. Hili lilikuwepo katika zama za kabla Uislamu, lakini ulipokuja katika Uislamu ukapokea. Katika Uislamu, kabla ya Uislamu kulikuwa kuna kitu kinaitwa talaka, mtu anaacha. Uislamu ulipokuja ukaikubali, lakini kuna vitu ikarekebisha. Wao walikuwa wanaacha katika sura ya fujo, na mpaka leo yapo haya. Wengine hawaachi, wengine wanaacha katika sura ya fujo. Nitakupeni mifano yake tumalize hutuba. Katika Uislamu talaka mwisho tatu, lakini kabla Uislamu talaka mtu alikuwa anaacha haina mwisho, anamwacha mkewe, ikaribia eda kuisha, anamrejea, anakaa naye, anamwacha tena, ikaribia isha eda kuisha, anamrejea. Anafanya hivyo lengo lake nini? Kwa ajili ya kumfanyia madhara mtu katika tabu. Na kuna mtu mmoja aliapa, alimwambia mkewe baada ya kukwazana, alimwambia la aj'alaka fi hilli wala aj'alaka fi nikahi, wewe sikujaliwe katika halali wala sikufanyi uwe katika ndoa. Yani wewe akapata gani katika ndoa simo, kuacha simo, itakuwaje? Akamwambia naam, nitakachokifanya na kuacha, ikaribia eda kuisha na kurudia na kuacha na kurudia na kuacha. Jambo likafika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, jambo hilo hakuna uhalali wa Uislamu kwa hivi. Ndoa talaka ni mara tatu tu. Mara ya kwanza ima umrejee au usimrejee, mara ya pili baada mara tatu hakuna tena. Hapa kuna kitu kimekuja kutengenezwa, haikupingwa talaka. Lakini kuna watu kazi yao ilikuwa dhirara litatadu, wanakaa na wanawake katika sura ya lengo kuwadhuru. Na katika aya za talaka yapo wala tumsikuhunna dhirara litatadu. Na kuja mtu unamkuta mtu hamwachi mwanamke, yani lengo kumkomoa. Unamkuta mtu anamwacha mwanamke katika sura ambayo utata, lengo kukomoa. Na Uislamu umekataa. Ukiyasema hayo anakwambia huyu anaanza matatizo. Sio matatizo jamani, hii dini. Wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, wala pia msiwarejee wanawake kwa lengo pia muwadhuru, sheria imekataa.
Na wala pia msikome kuacha wanawake kwa lengo la kuwadhuru, pia sheria imekataa. Sio kuwarejea tu, kuna watu wanawarejea wanawake kwa kuwadhuru, sheria imekataa. Na kuna watu wanakataa kuacha wanawake kwa lengo la kuwadhuru, sheria imekataa. Dini haipo hivyo. Ichukuliwe dini kwa maana ya dini, isichukuliwe dini kwa maana ya ulimwengu wa kidunia. Watukufu wa Islamu, tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuwatii wale ambao wamechukua kazi ya Bwana Mtume kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huku ndio kufaulu kwetu, huku ndio kufuzu kwetu kuliko kukubwa katika dunia na katika hii akhera. Tuwe wasikivu wa kweli, tuyaelekee maelekezo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ma'shara al-hadirin al-kiram, sallu wa sallimu ala man amarakum Allah Subhanahu wa Ta'ala bis-salati was-salami alayhi tashrifan wa takrima. Faqala al-haqq subhanahu wa ta'ala: يا أيها الذين آمنوا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت سلمت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن صحابة رسول الله الكرام أجمعين، خصوصا منهم ذوي العصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى شهيد المحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبو عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وبقية العشرة المبشرين بالجنة وجملة وعن سبط رسول الله الحسن الحسين، وعن عم نبينا الكريم حمزة العباس، وعن أزواج المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم ول علينا خيارنا، اللهم ول علينا خيارنا، اللهم ول علينا خيارنا، واصرف عنا شرارنا، واصرف عنا شرارنا، واصرف عنا شرارنا. اللهم اكفنا إياهم شر مصائب الدنيا والدين، وعجل علينا بفرجك وعلى كافة المسلمين. اللهم سلم الحجاج والعمار والزوار إلى بيتك الحرام وإلى قبر نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الذي يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.